Kuna wazee wengine unakuta ukienda vijijini, anakwambia hiyo ndizi msikate hiyo, kuna mtu anakuja si muda mrefu. Bibi, una simu? Amekwambia nani? Anasema no, nishaona ishara, mimi nimewasha moto nimeona. Au naona ishara kabisa ya safari. Au wazee kabisa wanakwambia huu mwaka kwa kwetu sio mzuri. Unashangaa kweli mtu anakufa. Ni nguvu ya asili na ipo, ukiaccess inafanya. Lakini ukiipuuza, ipuuze tu, haina time na wewe. Inakuacha uendelee na maisha yako. Wewe umeambiwa kanisani, kaa huko huko kwenye mfumo wa kanisa, uone jinsi utakavyoonyeshwa maono. Mtu anaota ndoto, unakwambia ni dhambi. Ole wao watafsiriwa ndoto. Ndugu zangu, mwe makini, tuko vitani. Ndoto ni taarifa, na nimewakumbusha, ukiota ndoto ikiwezekana iandike. Hiyo ndoto itakusaidia baadaye. Nimepata shuhuda kutoka Mbeya. Yupo baba mmoja pia ambaye tulikuwa tunazungumzia masomo ya kweli wa kuishi. Shuhuda niliyoipata, ananieleza kwamba Mbeya, bahati nzuri hiyo sehemu nimefika, ila mimi taarifa niliyoipata haikuwa kama aliyonipa. Huyo kijana ambaye nilienda naye kwao Mbeya katika maeneo ya Uturo. Uturo ni Tukuyu, yani ukifika Tukuyu unaingia kushoto. Ile Highland Hotel unaingia kushoto, unashuka kabisa huko kuna kaziwa fulani hivi kana maajabu yake pia. Sasa maeneo hayo kuna milima milima fulani hivi, unaambiwa ndege akikatiza juu anakufa. Yaani ndege tu akikatiza juu akaruka, wao wanashukia yeye kadondoka, kafa. Mtu akipita anakufa. Akaniambia, ndugu yangu, huu mlima alisema kuna mapepo wabaya sana. Mapepo wabaya sana. Pana nguvu ambayo ni ya mapepo mabaya sana. Ndege akikatiza anakufa, mtu akikatiza anakufa. Sikuishia hapo. Ni juzi tu huyo mzee alipokuja nikiwa namuelezea masomo yetu ya kweli wa kuishi, akaniambia bana, pale Mbeya pana sehemu ambayo inafuka nguvu ambayo sio ya kawaida katika kuishi. Lakini ilikuwa watu wakipita, ukiwa una shida tu yote ya kifua unakufa. Ukipita na mtoto mdogo anakufa. Yaani ukimshika mtoto wako mkaondoka mkapita pale, mtoto anakufa, wewe unabaki. Ila naona unajikuta umechoka choka na nini na vitu vya namna hiyo. Baba mmoja mganga wa kienyeji akaota ndoto. Sio ni story, ni kitu kilichotokea uhalisia. Maana sisi hatupendagi visa asili. Visa asili tutavitumia, lakini si kwa mfumo wa namna walivyotumia wenzetu. Alivyoota, akaota kwamba amechukua mtoto mdogo, amekata majani, kuna majani alioneshwa, akaenda na puliza puliza hivi. Anapuliza puliza na puliza puliza na puliza puliza na puliza puliza. Akapita na mtoto wake tena alimuiba mtoto wa mke wake. Akasema kifa basi. Hakuna jinsi, maana nimeoteshwa na wazee na siwezi kupuuza. Kama atakufa basi. Akachukua majani kaenda kaenda, akampitisha pale pale, wakapita, wakaondoka. Nimepita, wakarudi. Akarudi nyumbani. Unaona? Akarudi nyumbani. Aliporudi nyumbani, akawaambia watu, ndugu zangu, mimi nimepita. Mganga akapata umaarufu kijijini. Wanasayansi wakaja, watu tena walitoka nani Sweden, wazungu, wakaingia pale Mbeya. Walipofuatilia hayo mazingira, hawajajua habari ya mganga. Walipofuatilia hayo mazingira, wakaenda wakaangalia, wakaangalia, wakawaambia msiende pale. Pale kila anaenda anakufa. Yaani ukienda na mtoto anakufa. Na walishafika wanasayansi wengi wakafa. Kwa hiyo msiende ndugu zangu, na washauri msiende pale, msiende. Wenyeji wanawaambia, wazungu wakasema hamna. Wakaenda wakaenda, sasa walikuwa na vipimo. Kuja kutahamaki mzee, pale kuna gesi tu, wala hakuna pepo yoyote. Kulikuwa kuna gesi. Gesi tu ya asili. Na hiyo gesi ilikuwa ni carbon. Sasa hiyo gesi sinafuka kutoka chini. Mtoto mdogo si yuko chini zaidi, inampata. Lakini yeye alivyokuwa anapuliza puliza hivi aliipoza. Alipoza akapita. Kwa kila kitu sio mpaka yawe mashetani na mapepo. Kila kitu sio mpaka yawe hayo. Zipo nguvu ziko kwenye ardhi direct. Na wanafanya mpango, wataanza kuivuna ile gesi, lakini watu wamekufa. Kwa nini? Ni nguvu iko pale. Watu wanakufa kwa sababu hawajui walikuwa wanakufa kwa sababu gani. Kumbe ni carbon inafuka. Lakini matokeo yake na solution yake ilikuja kwa sababu gani? Kwa sababu ya ndoto. Yule mzungu akawauliza, sasa maana nasikia kuna watu waliwahi kupita hapa akiwa na mtoto na mtoto akufa. Akasema kuna mganga mmoja ila alishakufa, ni marehemu. Alipita na mtoto wake lakini alipona kabisa, ila alisema alipita akiwa anafanya fanya majani hivyo, wakaangaliana wakasema ya Ukifanya fanya hivi unakuwa umepoza hiyo gesi, unapita. Akapita na mtoto. Yeye alijuaje? Akasema aliota. Alioteshwa usiku. Akaota kabisa amepita na mtoto, akifanya fanya majani hivi, akapita. Ndio maana wakaacha wameshauri, akasema ndoto ni sio za kupuuza. Ndoto ni taarifa za kiroho. Ukiota ndoto iandike, ina faida kwako na itakusaidia. Kwa ndugu zangu, kwa hali ilivyo kwa leo tumeishia hapa. Kama kuna mwenye swali mmoja aulize swali. Kama hakuna swali, basi naomba tuweze kumaliza ili niweze kukimbia. Asanteni.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget. Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.